Okay. Wasalimu nyote wakati huu kwa majina naitwa Macharia Wilson. Mimi ni mwinjilisti ambao tunafanya kazi ya uamsho na matengenezo. Tunawaalika wakati huu kwa ajili ya somo ambalo utakao kuwa mbele yetu. Ni somo ambalo linalosema ya kwamba hatari ya kupotoza unabii. Kwa hivyo nawaalika nyote ambao mnaotufuatilia, lakini kabla ya kuanza, wacha tuombe alafu tuendelee. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tumekuja mbele zako masaa haya kwa wema na upendo wako ambao umetujalia kwa ajili ya mafunzo ambayo yanayofuatilia kwa ajili ya wakati huu. Tunahitaji Roho Mtakatifu pamoja nasi kusudi neno lako liweze kuwa taa katika njia zetu, utakapokuja tuweze kulaki mawinguni. Pia tunaombea wasikilizaji wote ambao watakaosikiliza sauti yako, kuwa pamoja nao wote, ili neno lako liweze kuwajaza waweze kupata nuru yako. Tunajua ya kwamba kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya kufanya watu waweze kujua mapenzi yako. Tunakuhitaji pamoja nasi, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kama vile ambavyo nimekwisha kutangulia kwamba somo ambalo nataka tuweze kujifunza wakati huu ni somo ambalo linalosema ya kwamba hatari ya kupotoza unabii. Kwa sababu huu ni ndio wakati ambapo kwa kweli kulingana vile ambavyo maandiko yanavyosema ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho, kama vile ambavyo maandiko yametuarifu ya kwamba katika siku ambayo tunaishi siku za mwisho ambapo watu wote wanapaswa ya kwamba waweze kuelewa hatari ama waweze kujua ya kwamba yale mambo ambayo yanayohitajika wakati huu. Lakini nataka tuweze kujifunza somo ambalo linalohusu kwanza mfano kwa Wayahudi ambao walioweza kutangulia wakati ambapo yale mambo ambayo yaliyokuwa yametabiriwa kwao kusudi waweze kuelewa ya kwamba njia ama waweze kuelewa kuja wa Kristo mara ya pili, mara ya kwanza. Hapo ndipo nataka tuweze kuanza somo letu katika kitabu cha mambo ambayo yaliyokuwa yametabiriwa kwao katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 15, tusikie vile maandiko yanavyosema. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 15, maandiko inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako kama ilivyo mimi, kama vile nilivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wako, wala usione tena mto huu mkubwa, nisije nikafa. 17 inasema ya kwamba Bwana akamwambia, watatenda wema kusema walivyosema. Mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakaoamuru. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kupitia neno ambalo Mungu aliyokuwa anazungumzia kuhusiana na Nabii Musa, alipokuwa anaongea na wana wa Israeli akamwambia Musa, kuna siku ambayo nitakaoweza kuondokeza nabii miongoni mwenu ambaye atakayekuwa na mfano kama mfano wake Musa. Haya maneno Mungu aliweza kuyanena kwa ajili ya kuweza kwa wale ambao watakao kuwa wakati waweze kuelewa ya kwamba nabii yule ambaye angetoka katika miongoni mwao ni nabii ambaye angekuwa na mfano ama angeambatana na mfano wake Musa. Hapo ndipo tunaona ya kwamba baadhi ya nabii ambaye aliyokuwa anatabiriwa ilikuwa ni Yesu Kristo ambaye angeweza kuondoka katika miongoni mwa Waisraeli kwa kweli, na hatakapokuja wangemfahamu kupitia tabia zake na mienendo yake, ama kupitia mambo ambayo angeambatana nayo yangekuwa yanafanana kama yake Musa. Hapo ndipo ambapo nataka tuweze kuona vipengele, baadhi vipengele kama vile ambavyo vinalingana na Musa pamoja na vinalingana na Kristo, kusudi yale ambayo yaliyokuwa yametabiriwa ya kwamba yule nabii ambaye angetoka miongoni mwao Angekuwa ni nabii ambaye angekuwa ako na mfano kama wake Musa. Tutakuja kuangalia kitabu cha Mathayo, tuone ya kwamba kitabu cha lakini kwanza tuone kitabu cha Kutoka ni 1 mstari wake wa 22, tuone ya kwamba mambo ambayo yaliambatana. Ya kwanza, wakati Musa alipokuwa wakati Musa alipokuwa anasaliwa, kuna mambo ambayo yaliweza kutokea vile vile yakatokea wakati Yesu naye alipokuwa anasaliwa. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Kutoka 1 mstari wake wa 22 inasema hivi: kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akasema, mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa motoni, na kila mtoto mwanamke atahifadhiwa hai. Hapa tunaona ya kwamba wakati ambapo Musa alipokuwa anasaliwa, tunaona ya kwamba kulikuwa na sheria ambayo iliweza kuwekwa kwa ajili ya kuweza kuangamiza watoto wote wa kiume. Pia ukisoma kitabu cha Mathayo 2 mstari wake ni mstari wake wa 16, tunaona ya maandiko inasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi walighadhabika sana, wakatuma watu wakawaua watoto wote waume walioko huko Bethlehemu na viungwani mwake wote, tangu wenye miaka 2, na walipogundua kwa muda ule uliohakikishwa kwa wale mamajusi. Hapa tunaona ya kwamba mambo ambayo yanayopatana na mambo ambayo yaliyokuwa wakati wa Musa. Wakati Musa alipokuwa anasaliwa, tunaona ya kwamba watoto wa kiume waliweza kuuawa. Pia Yesu naye alipokuwa anasaliwa vile hivyo, sheria ikawekwa ya kwamba watoto wote wa kiume waweze kuuawa. Lakini tunaona ya kwamba haya ni mambo ambayo Mungu aliyokuwa amesema ya kwamba ili Wayahudi waweze kuelewa unabii ambao uliokuwa unamhusu yule nabii ambaye angetokea kwao. Alipatia mfano akasema ya kwamba ni lazima yale mambo ambayo yaliyokuwa yametokea kwa Musa lazima pia yangetokea pia kwa Yesu Kristo, kusudi waweze kuelewa nabii yule ambaye aliyokuwa ametabiriwa kwao. Jambo lingine ambalo tunaona ya kwamba linapatana sana na lile ambalo Musa aliyolifanya, tutasoma kitabu cha Kutoka 24 mstari wake wa 28, tusikie vile maandiko yanavyosema. Kitabu cha Kutoka 24 mstari wake ni wa 18. Maandiko inasema hivi: Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Tunaona ya kwamba Musa alipokuwa ameagizwa na Mungu kuweza kuenda katika mlima Sinai, tunaona ya kwamba aliweza kufunga siku 40 mchana na usiku. Vile vile pia Yesu na yeye alipokuwa hapa duniani, kitabu cha Mathayo 4 mstari wake, tuone vile maandiko inavyosema, mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Maandiko inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo haya mawili yanapatana, yale ambayo Musa aliyokuwa anayafanya na yale ambayo Yesu aliyokuwa anayafanya ni mambo ambayo yanaambatana, kama vile neno ilivyokuwa imesema ya kwamba katika siku za mwisho ama katika siku itakapofika, Mungu ataweza kutoa nabii ambaye atakayokuwa mfano wake Musa, kusudi wale ambao watakao kuweko wakati huu waweze kufahamu na kuelewa yule ambaye aliyokuwa ametabiriwa wakati huu. Kwa hivyo pia kuna mambo mengine ambayo yaliweza kutendeka wakati ambapo Yesu alipokuwepo na pia wakati naye Musa alipokuwepo. Kuna mambo mengine ambapo kipengele cha tatu nasema ya kwamba Musa yeye ndiye ambaye aliyekuwa kiongozi wa kanisa la jangwani. Hiyo tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7 Mstari wake wa 38, maandiko inasema hivi. Kitabu cha Kumbukumbu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni wa 38, maandiko inasema hivi: yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye kutoka mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa ndiye ambaye aliyekuwa na kanisa jangwani pamoja na wale malaika waliyesema naye katika mlima Sinai. Pia naye Yesu alipokuja, tunaona ya kwamba Yesu naye ndiye ambaye aliyekuwa kiongozi wakati wa kanisa la Kristo. Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Kristo. Kitabu cha Waefeso, tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 1 mstari wake ni wa 22 hadi 23. Maandiko inasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akaweka hawe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa kweli Musa wakati wa wana wa Israeli ndiye ambaye aliyechaguliwa na Mungu kuweza kuwaongoza wana wa Israeli kutoka katika Misri kwenda jangwani. Pia naye Yesu akawa ya kwamba ndiye ambaye aliyekuwa amechaguliwa kwa ajili ya kuweza kuongoza kanisa lake la Ukristo. Haya ni mambo ambayo mawili yanapatana, na haya mambo mawili yalikuwa yaambatane kwa sababu kusudi wale ambao waliokuwemo wakati wa Yesu waweze kuelewa ya kwamba huyu ndiyo nabii yule ambaye aliyokuwa ametabiriwa kusudi aweze kuja kuwaongoza na waweze kumfuata na kufanya vile ambavyo Mungu alivyokuwa amekusudia waweze kufanya. Jambo lingine ambalo nataka tuweze kuona ya kwamba linaloambatana ni kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni wa 35 ama 35. Tunaona ya kwamba Musa ndiye ambaye aliyekuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Inasema hivi: Musa huyu aliye waliyemkataa akisema, ni nani aliyewekwa kuwa mkuu na muamzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyetokea katika kile kijiti. Tunaona ya kwamba Musa ambao watu walimkataa na wakawa ya kwamba wamekataa wakisema ya kwamba nani ambaye amekuweka kuwa muamzi, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye aliyekuwa mkombozi wa kuweza kuokoa wana wa Israeli ili waweze kutoka katika Misri waweze kuenda katika nchi ya ahadi. Pia tunaona ya kwamba pia naye kitabu cha Matendo ya Mitume, naye Yesu akawa ya kwamba naye ndiye ambaye aliyekuwa mkombozi wa kuweza kuwaokoa watu wote. Maandiko inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hivyo naye maandiko yanasema ya kwamba naye Yesu ndiye naye ambaye ndiye wokovu kwa waamini wote katika ulimwengu wote. Kwa hivyo wakati ambapo wakati ambapo maandiko inaposema ya kwamba mambo haya mawili yanaambatana kama vile ambavyo maandiko ilivyokuwa imetabiri ya kwamba yule nabii ambaye angetokea wakati huo mfano wake ungekuwa mfano kama wake Musa. Ni mambo ambayo tumeona ya kwamba wakati wa Yesu alipokuwa anasaliwa, yale mambo ambayo yaliyotokea wakati wa Musa yaliweza kutokea. Wakati Yesu alipokuwa amechaguliwa kwa ajili ya kuweza kuokoa ulimwengu, naye Musa alikuwa amechaguliwa kusudi la kuweza kuokoa wana wa Israeli. Tumeona ya kwamba wakati ambapo Yesu ndiye ambaye kiongozi wa kanisa, kama vile kitabu cha Mathayo 23 mstari wake wa 10 nasema ya kwamba wala msitwe kiongozi, kwa maana kiongozi wenu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Hayo mambo yalikuwa yatokee yaambatane kusudi wale ambao waliokuwa wakati wa Yesu watakapokuwa wanajifunza haya mambo wangejua ya kwamba huyu ndiye nabii yule ambaye aliyokuwa ametabiri ya kwamba angeweza kutokea. Lakini tukumbuke kwamba somo letu tunasema ya kwamba hatari ya kupotoza unabii. Wayahudi walikuwa watu ambao wamechaguliwa ama Mungu alikuwa amewaita kusudi waweze kuelimisha watu wengine na waweze kumpokea Kristo anapokuja mara ya kwanza. Lakini wao kwa sababu ya kutokuelewa unabii ule ambao uliokuwa unamhusu Yesu Kristo kuja mara ya kwanza, wakawa ya kwamba wameupotoza, ndipo waliweza kumkataa, baadaye wakaweza kumuua, na Yesu akawa ya kwamba ile neema ambayo iliyokuwepo kwa Wayahudi ikawa imetoweka. Pia kuna unabii mwingine ambao uliokuwa umemtabiri Yesu kuja wakati Yesu alipokuwa asaliwe. Maandiko inasema kitabu cha Yuda, kitabu cha Mika 5 mstari wake wa kwanza. Tusikie vile maandiko inavyosema. Kitabu cha Mika 5 mstari wake wa kwanza. Yesu alikuwa ametabiriwa kusaliwa katika Bethlehemu, lakini hayo mambo yalipotukia tunaona ya kwamba hawakuweza kufahamu yale mambo ambayo yaliyokuwa yametabiriwa kwa. Maandiko yanasema hivi: sasa utajikusanyia vikosi vikosi, he mbiti wa vikosi, heye unayemruhusu, watampiga wamsi wa Israeli safuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehemu Mfarti, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu wa Yuda, toka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Tunaona ya kwamba Mika alikuwa amemtabiri Yesu angesaliwa katika Bethlehemu. Na wakati ambapo haya maandiko yalipokuwa yamemtabiri Yesu, wale ambao waliokuwa Wayahudi walikuwa ya kwamba wamejifunza na walikuwa wanajua ya kwamba kweli Yesu angesaliwa, lakini haya mambo yakakuja kutimia katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wake wa 3 hadi wa 6. Tusikie vile maandiko inavyosema. Mathayo 2 mstari wake wa 3 hadi wa 6, maandiko inasema hivi. Lakini tuanzie mstari wake wa 4, inasema wa 5 inasema hivi. Inasema hivi: nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu toka hiji ya Yuda, yu mdogo nawe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako watatoka utawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Tunaona ya kwamba Yesu aliweza kusaliwa katika Bethlehemu kama vile ambavyo Mika alivyokuwa ametabiri ya kwamba Yesu angeweza kusaliwa katika Bethlehemu, kwa sababu ilikuwa ni mji ambao uliokuwa mdogo katika miji yote ya Yuda. Lakini haya mambo yakaweza kutokea na yakatimia Wayahudi pia wakiwa wako pale. Lakini hawakuweza kuelewa ya kwamba haya mambo ambayo yaliyokuwa yametabiriwa yametimia kwao. Na huyu ndiye Mwokozi ambaye ama ndiye nabii ambaye aliyokuwa ametabiriwa kwao, yule ambaye angeweza kuja kwa ajili ya kuweza kuwaokoa na aweze kuwaongoza katika ile njia ambayo Mungu aliyokuwa amekusudia. Pia kuna nabii mwingine ambao uliokuwa umemtabiria Yesu, unabii wa Zekaria ambao uliokuwa umemtabiri Yesu na ukatimia machoni pa Wayahudi, lakini hawakuweza kuelewa. Ni Mika, ni kitabu cha Zekaria 9 fungu lake la 9, unabii ambao tena uliokuwa unamhusu Mwokozi ambaye angeweza kuja. Maandiko yanasema hivi: furahi sana he binti Sayuni, piga kelele he binti Yerusalemu, tazama ufalme wako unakuja kwako, ni mwenye haki, naye una wokovu na mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda.
Huu ni unabii ambao pia uliokuwa wakati Yesu alipokuwa amesaliwa pale Bethlehem, ikatimia wakati wake, maandiko imesema ya kwamba walipokuwa wanaelekea Yerusalemu, hapo ndipo Yesu akaagiza wanafunzi wake akawaambia kwamba waende wamtafutie punda ambaye Yesu aliweza kuingia naye akiwa amempanda kama vile ambavyo ilivyokuwa imetabiriwa. Kwa kweli yule ambaye angekuja angeonekana ya kwamba amepanda punda, yani mwana punda. Huu nabii ulikuja kutimia wakati ambapo pia Wayahudi walipokuwa wanaona haya mambo yote, wakawa ya kwamba haya mambo yote ambayo yaliyokuwa yametabiriwa yakaweza pia kutimia kwao, lakini wakawa ya kwamba hawakuweza kufahamu yule ambaye aliyokuwa anenenwa kwao. Hiyo unabii ukakuja kutimia kitabu cha Mathayo 21 mstari wake wa kwanza. Tuone vile maandiko inavyosema. Unabii ambao uliokuja kutimia ambao uliokuwa unamhusu Yesu. Maandiko inasema hivi. Ni Mathayo 21 tuanzie mstari wake wa pili hadi wa tano. Maandiko inasema hivi: enendeni mpaka kijiji kile kinachowakaribia, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wamfungulie mniletee. Na kama watu wakiwaambia neno, semeni kwamba Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii ikisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako ama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Kwa hivyo haya mambo yakawa ya kwamba yametimia machoni ma Wayahudi, ambao maandiko kama vile ilivyokuwa imesema ya kwamba nabii ambaye angetokea kuna mambo ambayo yangeambatana yale ambayo yaliyokuwa yametimia. Kwa hivyo nabii Zekaria alipokuwa ametabia akasema ya kwamba katika kungetokea nabii ambaye angeonekana ya kwamba ni mpole na mnyenyekevu ambaye amepanda punda. Pia hayo mambo Yesu alipokuja kwa kweli yakaweza kudhihirika machoni pa Wayahudi, lakini hawakuweza kumuelewa, hawakuweza kumtambua. Ingawa mambo mengi mengi ambayo Mungu aliyokuwa ameyatabiri kuhusiana kwa Yesu ama mfalme ambaye angekuja kwa ajili ya kuokoa Wayahudi na kuokoa watu wote, lakini wao wenyewe hawakuweza kumuelewa. Shida ambayo iliyokuwepo ni kwa sababu hawakuweza kuzingatia unabii ule ambao uliokuwa unawahusu ama unabii ule ambao uliokuwa unamhusu yule ambaye angeweza kuja kulingana vile neno la Mungu lilivyokuwa limetabiri. Jambo lingine ambalo liliweza kudhihirika ama kutendeka machoni pa Wayahudi ni unabii ambao uliokuwa umetabiriwa na unabii wa Zekaria 11 mstari wake wa 12, ambapo Zekaria alikuwa ametabiri ya kwamba Yesu ingefika mahali aweze pia kusalitiwa. Na haya maandiko yanasema hivi, nikawaambia mkiona wema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakapima vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wake. Hapa tunaona ya kwamba ni unabii ambao uliokuwa unamlenga Yuda, kwa sababu kitabu cha Mathayo 27 mstari wake ni wa 3, tunaona ya kwamba huu unabii ambao uliokuwa umetabiriwa uliweza pia kuweza kutimia. Maandiko inasema hivi: ndipo Pilato akawaambia, mstari wake ni wa 3, 27 mstari wake wa 3, maandiko inasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu na makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nimekosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu unabii ambao uliokuwa umetabiriwa, ambao uliokuwa bado unamlenga Yuda, pia uliweza kutendeka machoni pa Wayahudi wakiwa ya kwamba wameona ya kwamba yule ambaye aliweza kumsaliti damu isiyo na hatia ilikuwa Yuda.
Kwa sababu ilikuwa imetabiriwa ya kwamba angeweza kumsaliti katika wakati huo, na hayo mambo yote yakawa ya kwamba imetendeka. Kwa hivyo neema ya Mungu ilipokuwa inaendelea katika kuhusiana na ama kuhusiana na Wayahudi na ambao waliokuwa ya kwamba haya mambo yote yalipokuwa yanatendeka, wangeweza kutambua huyu ndiye ama huyu ndiye nabii ama ndiye mkombozi ambaye aliyokuwa ametumwa kwetu kwa ajili ya kuweza kumkubali na kuweza kumwamini. Lakini ilifika mahali wakakosa kuwa ya kwamba hawakuweza kumuelewa, hawakuweza kutambua, hawakuweza kutaka kujua yale ambayo yaliyokuwa kwa kweli yametabiriwa kwa Yesu Kristo. Na ikafika mahali kiasi ya kwamba wakawa ya kwamba wamemkataa mkombozi ule ambaye aliyokuwa ametumwa kwao, hadi ikafika mahali wakawa ya kwamba wamekwisha kumuua. Pia kuna mambo mengine ambayo yaliyokuwa pia yametabiriwa katika Zaburi 22 mstari wake wa 17 hadi 18, ambao uliokuwa umetabiriwa kwamba Yesu angeweza kutolewa vazi lake na kuweza kunyang'a ama iweze kugawanywa. Na hayo mambo pia yakatimia pale mwisho ambapo Yesu alipokuwa pale msalabani, hayo mambo yote yakawa ya kwamba yametendeka machoni pa Wayahudi. Sasa shinda ile ambayo iliyokuwepo, kuna mambo mawili ambayo yaliyosababisha wakose kuelewa na wakoze kuelewa kwa nini haya mambo yaliyokuwa yamenenwa kwao, lakini hawakuweza kuelewa. Jambo moja ambalo lilisababisha wakose kuelewa unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu, tunaona ya kwamba waliweza ni kupitiliza unabii. Unabii ambao uliokuwa umemhusu Yesu kuja kama mtoto, arewe kama mtu, havike wandi wakati wake, lakini wao waliweza kupitiliza unabii, wakachukua na unabii ambao uliokuwa unamtabiri Yesu kuja mara ya pili kama mfalme. Wao wakawa ya kwamba wanatarajia kwamba yule ambaye angekuja miongoni mwao akiwa mfalme ni angekuja akiwa na majeshi yake, akiwa na utawala mkubwa, ili aweze kuwaokoa katika utumwa ambao waliokuwa kwao kwa utumwa wa Kirumi. Sasa wakawa ya kwamba unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu kuzaliwa mara ya kuzaliwa, wakawa ya kwamba wameupitiliza. Hii ndiyo jambo ambalo lililosababisha ya kwamba waweze kukosa kuelewa unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo tunaona ya kwamba hatari ya kupotoza unabii. Pia wakati huu tunaweza kuwa ya kwamba tunakosa kuelewa hatua zile ambazo Mungu ametuwekea, kama vile Wayahudi walivyofanya, wakawa ya kwamba wamepitiliza unabii huli ambao uliokuwa unamlenga Yesu kuja mara ya kwanza, wakawa ya kwamba wanamngojea Yesu kuja kama mfalme wa wafalme kuweza kuja kuwaokoa katika utawala. Hapo ndipo sasa walipoona ya kwamba walipokuwa wanatarajia Yesu kuja kama mfalme, lakini wanamuona ya kwamba anakuja kama mtoto, wakaanza kuwa na mashaka. Walipokuwa wanatarajia Yesu kuja akiwa na ufalme na jeshi lake, lakini alipoona ya kwamba anaanza kuchagua watu ambao hawana vyeo, hawana cheo, hawana nguvu, wakaanza kutilia mashaka pale. Hadi ikafika mahali wakaona ya kwamba wakaweza kumuua. Kwa hivyo hatari ambayo iliyosababisha ni kupitiliza unabii ambao waliweza kufanya, wakaweza kuwa ya kwamba wamekosa kumtambua yule ambaye aliyokuwa ametumwa kwao ili aweze kuweza kuwaokoa. Kitabu cha Isaya, unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu angeweza kusaliwa kama mtoto, lakini wao hawakuweza kuelewa, wakaweza kutabiri ama wakaweza kuchukua unabii mwingine ambao haukuwa unamhusu Yesu kuzaliwa. Maandiko yanasema hivi, ni kitabu cha Isaya 9 mstari wake wa 6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mbegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Huu ni unabii ambao uliokuwa unatabiriwa ya kwamba Yesu angesaliwa kama mtoto, ambapo ufalme ama utawala ungekuwa katika mbegani mwake.
Naye angekuwa ama naye jina lake lingeitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Lakini watawala wa hawa wa Wayahudi na wakuu wa Wayahudi wakawa ya kwamba wamepitiliza unabii, wakaenda unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu kuzaliwa kama mfalme. Katika unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu kuzaliwa kama kukuja kama mfalme, kitabu cha Zaburi 72 mstari wake wa tuone ya kwamba unabii ambao waliweza kupitisha unabii, badala ya kuchukua unabii wa kwanza, wakawa ya kwamba wameruka unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu kuja kama mfalme. Maandiko inasema hivi ni 72 mstari wake wa 8, maandiko inasema hivi: naye hawe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata misho ya dunia. Huu ni unabii ambao uliokuwa unamtabiri Yesu angekuja kama mfalme ambaye angekuwa na enzi toka bahari hata bahari. Sasa wakawa ya kwamba badala ya kuchukua unabii ambao uliokuwa umemhusu Yesu kuzaliwa kama mtoto mara ya kwanza, lakini wakawa ya kwamba wamechukua unabii, wakapitiliza unabii ambao uliokuwa unamhusu Yesu kuja kama mfalme. Hii ndiyo sababu ambayo ya kwanza isababisha Wayahudi wakose kumwamini Yesu na wakawa ya kwamba wamemkataa. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wake wa 6 hadi Mathayo 6 mstari wake wa 5, 6 hadi 7, maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi, inasema ya kwamba inasema hivi: heri wenye njaa ya kiu na haki, maana watasibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa hivyo ndipo Yesu alipokuja aliwaambia kwamba heri wale ambao walio na njaa na walio na njaa na kiu, maana hao watasibishwa. Lakini Wayahudi kwa sababu wao walikuwa wanaongoza watu wengi kwa ajili ya kuweza kuwa ili kuweza kuwa na madaraka ama na ukuu. Hii ni jambo ambalo liliweza pia kusababisha ya kwamba wakose pia kumwamini Yesu, kwa sababu yule ambaye angekuja kwao angekuwa mkuu kuwaliko, kwa sababu walikuwa wanang'ang'ania makuu, wakawa ya kwamba wakakosa ama wakakataa kumkubali Yesu, kwa sababu alikuwa ametabiria kwamba yeye ndiye ambaye angekuwa mkubwa kwao. Kwa hivyo wale ambao waliokuwa na kiu ya haki, hao ndio ambao waliweza kusibishwa. Kwa sababu Yesu alipokuja, yeye alichagua watu ambao ni watu wa hali ya chini. Kwa sababu hao nao walikuwa wamejiwekea madaraka, wamejiwekea uongozi, wamejiwekea makuu. Ndiyo maana hawakuweza kumkubali Yesu, ili wasije yale mamlaka ambao waliokuwa wameyaweka, wasije wakawa ya kwamba wamesutwa chini. Kwa hivyo hiyo ni sababu pia nyingine ambayo ilisababisha wakose kumwamini Yesu Kristo. Wakawa ya kwamba kwa sababu Yesu alikuwa ametabiria kwamba angekuja kwao kusudi aweze kuelimisha na asindi kuweza kuwafunulia yale ambayo Mungu aliyokuwa amemtuma. Na walipokuwa na alipokuja ama wakati angekuja, hapo ndipo wangeweza wote kuwa chini ya mamlaka yake. Lakini wakuu kwa sababu walikuwa wameweka ngazi za uongozi, walikuwa wameweka ukuu ndani ya kanisa, hao wakaona ya kwamba huyu ambaye aliyokuwa ametabiriwa kama ni yeye basi angekuja, hawakuweza kumwamini kwa sababu wangekuwa amewachusa chini wawe katika hali chini, lakini wao sababu walikuwa wamejiwekea ukuu, ndiyo maana hawakuweza kumtambua Yesu Kristo na wakawa ya kwamba wamemkataa, ingawa walikuwa wanajua ya kwamba huyu ndiye, lakini wakawa ya kwamba wamemkataa na kufunza watu wengi waweze kumkataa Yesu Kristo. Tutaangalia kitabu cha Isaya tuone ya kwamba mambo ambayo yaliweza kumsababisha na wakaweza ya kwamba wamemkataa Yesu. Ni kitabu cha Isaya, maneno ambayo yanayomtabiri Yesu ama maneno ambayo yaliyosababisha Wayahudi wasije wakawa ya kwamba wamemwamini Yesu. Kitabu cha Isaya ukurasa wake ni wa 193, mia na 93, maandiko inasema hivi: Mafarisayo walikuwa kimya kwa mshangao na kutekewa kwa kushindwa. Waliona kwamba hapa hakukuwa na nafasi ya ufifu wao kuingizwa kwa mkutano. Matendo ya ajabu yaliyofanywa kwa mtu yule aliyekuwa amemtangazia ghadhabu ya Mungu aliwaguza watu kiasi kwamba kwa muda wa marabi wale walioangushwa. Aliona kwamba Kristo alikuwa na uwezo ambao walijua kwamba ni mwana wa Mungu pekee. Kwa hivyo tunaona ya kwamba si tuseme ya kwamba Wayahudi hawakuweza kuelewa ya kwamba huyu ndiye ambaye aliyokuwa kiongozi ama ndiye ambaye angekuja kwa ajili ya kuweza kuwaokoa, lakini wakawa ya kwamba wamemkataa. Ndio niseme ya kwamba lakini unyenyekevu na tabia siliweza kuingiziana na tabia yao na kupenda kuonekana kuwa ni wakuu. Nasema ya kwamba lakini unyenyekevu na tabia yake ulisingizana na tabia yao na kupenda kuonekana kuwa ni mkuu. Kwa hivyo wakaweza kuwa ya kwamba wamemkataa Yesu Kristo. Ingawa waliweza kujua ya kwamba yale mambo ambayo Yesu aliyokuwa anayafanya yalikuwa yanadhihirisha ya kwamba huyu ndiye, lakini wakawa ya kwamba wamekataa Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo lilisababisha waweze kumkataa kwa sababu walihitaji ufahari, walihitaji utawala na ufahari wa kimwili kuliko utawala ama kuliko kuwa na utajiri wa kiroho. Kwa hivyo walitarajia kuwa na ufahari wa hapa duniani, Yesu akuje awaokoe hapa, awakuwe awe mfalme wao, badala ya kuweza kwanza kuokolewa katika mambo ya kiroho. Pia wakati wa mwisho hivyo ndivyo pia kulivyo. Ingawa Mungu ametabiria watu ambao wangekuja kuokoa watu wa hapa duniani, ametuma wajumbe wengi kwa ajili ya kuweza kuja kuwaokoa watu hapa duniani. Watu wengi wamekuwa ya kwamba wamekosa kuweza kuelewa watu ambao Mungu aliyokuwa amewatabiri kuja katika siku za mwisho. Ndiyo maana katika siku hizi Mungu naye ametuma watu wake, kama vile kitabu cha Isaia inavyosema ya kwamba na watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi, nao wataitwa wenye kutengeneza mahali palipopomoka. Kwa hivyo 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 naye Mungu wakati wa mwisho ametuma watu wake ambao wangekuja kusimamisha neno la Mungu, kama vile ambavyo maandiko ilivyokuwa yamemtabiri Yesu kuja kama mkombozi wa kuokoa watu. Hivyo hivyo ndivyo naye Mungu ametuma watu wake kwa ajili ya kuweza kuja kwa kudhihirisha ukweli na kujulisha watu wote, ili kila mmoja aweze kuwa anajua ya kwamba vile ambavyo Mungu anavyotaka katika siku za mwisho. Kwa hivyo wakati huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuelewa unabii. Pia na sisi tusije tukawa ya kwamba tumedanganyika ama tumepotea kwa kutokuelewa unabii ule ambao unaomuhusu Yesu ama unaohusu wakati huu, watu ambao wangekuja kuweza kuja kuokoa, watu ambao walikuwa wametumwa na Mungu kwa ajili ya kuleta habari njema, kama vile maandiko ya kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 10 nasema ya kwamba ili habari njema ingehubiriwa tena katika siku za mwisho, ili kuweza kuwa kwa watu wote waweze kuelewa kile ambacho Mungu alichokuwa anakisudia. Kwa hivyo ndugu na dada mnaosikiliza, tunajua ya kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anachokuwa, mpango wa Mungu ule ambao Mungu aliyokuwa amekusudia, ili mimi na wewe tusije tukawa ya kwamba tumedanganyika, sababu maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho manabii watatokea uongo nao watadanganya wengi. Kwa hivyo ni kusudi letu sote tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana anapokuja mara ya pili, tusije ya kwamba pia sisi tumepotelea kama vile Wayahudi walivyokuwa ya kwamba wamemkataa Yesu na neema yao ikawa ya kwamba imefungwa kwao, na sisi tuweze kujiandaa katika siku za mwisho, sisi tukawa ya kwamba tumedanganyika, tuweze kujiandaa na tuweze kumlaki Yesu anapokuja mara ya pili, sote tuweze kuwa ya kwamba tumekubalika kuweza kupata uzima wa milele. Mungu awabariki kupitia katika jina la Yesu Kristo. Amen.